Tarehe 4 timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inakwenda Burundi kumenyana na timu ya taifa ya Burundi. Ni mchezo muhimu sana kwetu sisi. Ni mchezo wa qualifiers match. Tunataka tufuzu tuweze kuingia kwenye makundi sasa seriously kwa ajili ya kuingia kwenye kombe la dunia. Tunaweza kabisa Tanzania, serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetuthibitishia Watanzania kwamba yale ambayo tulidhani hayawezekani huwa yanawezekana, na hata katika mchezo yameshawezekana. Timu yetu ya taifa ilishindwa kabisa kwa miaka 39 kwenda kwenye fainali za AFCON. Tumeweza safari, tumetumia nini? Ndumba? Hapana, muda umefika. Watanzania tuna uwezo kufanya vizuri kama mtu mwingine. Tunajua siri ya mafanikio ni nini. Siri ya mafanikio ni mazoezi na vile vile exposure, uzoefu ambao vijana wetu tunaupata huko nje. Timu yetu ya taifa sasa hivi nafikiri naona Burundi itakuwa na wachezaji wanaocheza nje, tena timu kubwa 9 watakuwa kwenye hilo kundi. Kwa hiyo tunaongea sasa hivi sio kujaribia, na tunaenda lazima tuifunge Burundi. Sio inawezekana, hapana. Nimwambie vijana wangu mnaenda kule kuifunga Burundi, hamna kisingizio. Oh, sijui kiatu kilibana, hapana. Tunaenda kuifunga Burundi ili tuende mbele. Kwa nini? Kwa sababu tuna rekodi ya mafanikio. Tunakuza sana tunapokwama. Haya, mkwamo kwamo tunakuza, lakini tuna rekodi ya mafanikio. Tumeenda AFCON kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Lakini hatukwenda AFCON kwa bahati. Tumewapiga mieleka magwiji wa soka katika Afrika, kuifunga Cape Verde ambayo kwenye ranking ya FIFA ni namba 72, sisi namba 132. Sio mchezo, tumeipiga mbili kavu kwa Dar es Salaam. Na sio kwamba tulipendelewa na upepo, sio wapi. Walipigwa hivi hivi, wamesimama. Timu ya Uganda iko juu kupita sisi kwenye FIFA ranking. Wao namba 80, sisi 130 na kitu. Tumewachapa tatu kavu hivi vya waamini hayo magoli yanakwenda kwendaje? Hapana, tuna vijana wazuri, akina Samatta, akina Msuva. Tuna orodha ndefu ya vijana ambao huko waliko wanasifika, wamebeba timu zao. Kwa nini wasibebe timu ya taifa? Kwa mimi ninachowaomba wana Kagera, nyie ni wapenzi wa soka na wajua sana, hebu twende kwa wingi wetu, nyie ni majirani wa Burundi, twendeni tukaishangilie timu ya taifa. Tunawategemea nyinyi, mikoa yote iliyo jirani na Burundi, Kigoma, hata Mwanza. Tunaomba sana tena sana wananchi, hebu twende tukaishangilie timu ya taifa. Na mnaingia uwanjani kuna kakundi ka Tanzania kanapeperusha bendera. Tena nataka niagize sasa hivi, kama hakuna bendera za kutosha hapa, niagize Dar es Salaam tuletewe bendera hapa. Watu wanaokwenda kwenda bendera, lazima tujivunie bendera, ndio taifa hilo, hakuna ukakaa nyuma. Niwaombe na watumishi wa serikali, twendeni na nyinyi mnapenda mpira. Najua kwa viongozi wakuu mtahitaji utaratibu mwingine. Mimi nafikiri utaratibu niachie niongee na viongozi wanaohusika, kwa sababu hii tukiwapiga Burundi kwao Dar es Salaam, mimi mwenyewe na hamasisha wabunge wenzangu wengi tu drive pamoja kwenye basi moja au mawili matatu, twende Dar es Salaam, turudi siku hiyo hiyo kwa ajili ya bunge Jumatatu, maana kwa Jumapili mechi ya marudiano tutakuwa tarehe 8 ambayo itakuwa Jumapili.